Mtu wa Mungu popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule na ambapo tunapokea neno lake Mwenyezi Mungu. Mi naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Karibu sana Jumamosi nyingine. Mungu ametuwezesha kuwa kwa pamoja na ili tuweze kupokea neno lake la kutuhimiza, la kuturekebisha, neno lake la kutupa mwelekeo, la kutukemea, na ili tuwe watu wa Mungu waliokamilika, wasiopungukiwa na chochote. Na siku ya leo ningependa tuweze kuangalia neno lake Mwenyezi Mungu katika kitabu kile cha Yoshua sura ya 14. Yoshua sura ya 14, na nitakuwa nasoma ule mstari wa 12. Yoshua sura ya 14, nitasoma ule mstari wa 12, na Biblia inasema: Basi sasa unipe mlima huu ambao Bwana alinena habari zake siku hiyo, kwani wewe ulisikia siku hiyo jinsi Waanaki walivyokuwa huko na miji ilivyokuwa mikubwa yenye boma. Yamkini yeye Bwana atakuwa pamoja nami, nami nitawafukuza watoke nje kama Bwana alivyonena. Baba, zungumza nasi kupitia hili neno lako alfajiri ya leo, mchana wa leo, usiku wa leo. Mfalme mkuu na mtakatifu, wacha hili neno lako likaimiza watu wako, wacha hili neno lako Mungu wetu likarekebisha watu wako, wacha hili neno likawape mwelekeo watu wako, wacha hili neno Mfalme mkuu na mtakatifu pia likatukemee, na juu zaidi tukapokee maarifa na tuzidi na kukufahamu zaidi Mungu wetu, na ili imani yetu isitikisike, na ili Mungu wetu tusiangamizwe kwa kukosa maarifa. Mfalme, Roho wako Mtakatifu tunamruhusu achukue usukani, afundishe kila mmoja wetu na hudumie kila mmoja wetu kulingana na ili neno lako, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Hili ni neno lake Mwenyezi Mungu, na hili neno siku ya leo nimelipa kichwa, nipe mlima huu, yaani twaa mlima wako. Nipe mlima huu, yaani twaa mlima wako. Na tunaona haya ni maneno ya Kalebu akiwa na miaka 85, miaka 40 baada ya majasusi waliotumwa katika nchi ya Kanaani kuleta ripoti, na ambayo wawili walileta ripoti nzuri na wengine 10 wakaleta ripoti na ambayo haikupendeza. Elewa, hii ni miaka 40 baadaye. Na hivyo tunaona hapa Biblia inakuwa inazungumzia kuhusiana na wana wa Israeli kutokana na zile taarifa hawakuingia katika nchi ya ahadi kwa wakati unaofaa. Na hivyo Kalebu baada ya miaka 40, Kalebu anakuwa ameshikilia ahadi ya Mungu, na ambapo alipewa mlima, alipewa sehemu yake ya kuishi. Na hivyo Kalebu, licha kwamba miaka yake ilikuwa imesonga, hakuketi tu kitako, hakusubiri tu. Kalebu alichukua hatua, na hivyo Kalebu hakuwa anajihurumia, la hasha. Kalebu hakuwa analalamika, la hasha. Kalebu alichukua hatua, na hivyo Kalebu akarudi kwa ule mlima na ambapo majitu matatu bado yalikuwa yanaishi. Na hivyo Kalebu aliporudi kwa ule mlima, elewa ya kwamba wengine walikuwa wamekataa kupanda, wengine hawakutaka kupakaribia. Na hivyo Kalebu akachukua hatua na akaenda na akawa anawaambia, nipeni mlima huu wangu na ambao Bwana aliniahidia. Sijui nini ilo na ambalo Mungu amekuahidia, sijui ni mlima upi na ambao Mungu amekupa, sijui mlima wako ni nini. Ni ukosefu wa afya, ni ukosefu wa maisha mazuri, labda ni magonjwa, ndio mlima wako na Mungu amekuahidi. Yawe ni magonjwa, kuna ahadi na ambayo imesimama kwamba kupitia mapigo ya mwanao Yesu Kristo pale Msalabani nilipokea uponyaji. Na hivyo unasimama na hiyo ahadi ya Bwana na unachukua uponyaji wako. Unasimama na hiyo ahadi ya Bwana, nilifanyika maskini na ili uwe tajiri. Na hivyo unakataana na hali ya umaskini na ambapo mmekuwa mkiishi kama jamii, na unasimama kama Kalebu na unasema, nipe mlima wangu, mlima wangu ni kuwa tajiri, maana Kristo alifanyika maskini na ili niwe tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ningependa tu tuangalie mambo kadhaa, kwa sababu kila mmoja wetu ako na mlima na ambao Bwana amemwahidi. Kalebu anatuonyesha mfano mzuri. Kalebu hakukaa chini akaanza kujihurumia. Kalebu hakukaa chini akaanza kufikiria vile watu wanazungumza. Kalebu alisimama na neno lake Mwenyezi Mungu, alisimama na ahadi ya Mungu licha ya kwamba miaka ilikuwa imesonga, na ndio maana tunaona ako na ujasiri wa kusimama na kuenenda licha ya kwamba bado kuna watu walikuwa wamekalia ile ahadi, kuna watu walikuwa katika ule mlima, na hao watu hawakuwa watu wa kawaida, walikuwa majitu. Wana wa Israeli waliogopa kwenda pale, lakini Kalebu baada ya miaka 40 bado ameshikilia ahadi ya Bwana na anajua mlima ni wake. Nawe sijui mlima wako ni upi na ambao Mungu amekuzungumzia na Mungu akakupa. Alfajiri ya leo, mchana huu wa leo, nimekuja kukuambia hivi, si wakati wa kuomboleza, si wakati wa kujihurumia, si wakati wa kusikiliza sauti zingine jinsi zinavyosema. Ni wakati wa kusimama na kuchukua na kuutoa mlima wako na ambao Bwana alikuahidia. Kalebu alienda akawaambia, nipeni mlima wangu, maana Bwana aliniahidi. Na neno la Mungu ni kweli, anavyosema ndivyo alivyo. Naelewa ya kwamba analifuatilia neno lake kulitimiza, na hivyo Kalebu ilimbidi achukue hiyo hatua na ili kwenda kutoa mlima wake na ambao Bwana alikuwa ameuahidi. Sijui ni mlima upi Bwana amekuahidi, na labda inaonekana huo mlima bado umekaliwa na majitu, bado hauwezi ukauchukua. Ni wakati sasa uchukue hatua ya imani na kusimama na kuendea mlima wako na kuutoa mlima wako. Na hivyo alfajiri ya leo tufanye nini na ili tuutwae huo mlima Bwana aliyotuahidia? Hiyo ahadi Bwana aliyokupa ufanye nini na ili ikuwe yako na uitwae? Utafanya kama Kalebu. Usisahau kile Bwana alichokuambia. Zaidi, usiketi tu kitako, simama, enda utwae mlima wako. Na jambo la kwanza, kuchukua mlima wako kunahitaji imani. Bwana Yesu asifiwe. Kuutoa mlima wako kunahitaji imani. Angalia, Kalebu aliamini ahadi ya Mungu hata baada ya miaka mingi akiwa anasubiri. Na hivyo imani inakusababisha kulenga neno la Mungu na kushikilia neno la Mungu. Imani na kusababisha kushikilia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Elewa ya kwamba si kulingana zile changamoto unazozipitia, la hasha, lakini unashika tu neno la Mungu. Imani inakusababisha kuamini ahadi za Mungu hata kama itachukua muda upi, bado unaamini Mungu atakupa kile alichokuahidi. Jambo la pili, imani inakusababisha uendelee kushikilia lile neno la Mungu licha ya changamoto unazozipitia. Kalebu majitu bado alikuwa amekalia ule mlima, lakini alisonga kwa neno la Mungu na akaenda akaamrisha, nipe huu mlima na ambao Bwana alioniahidia. Hakujali majitu yalikuwa yanatoshana aje, lakini alishikilia neno la Mungu na kusonga na hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi za Bwana zinasalia kuwa kweli licha ya kipindi utakachochukua. Bwana Yesu asifiwe. Labda hata ni magonjwa, amekuahidi afya njema ndio mlima. Haijalishi ugonjwa umekuchukua kipindi kipi, endelea kuamini. Endelea kuamini neno la Mungu, endelea kulitamka hilo neno la Mungu na utaona maisha yako ukipata afya njema. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo kuchukua mlima wako pia kunahitaji ujasiri.
Kalebu hakukaa tu chini, la hasha. Kalebu alisimama na akaenda akaitisha mlima wake na ambao ulikuwa umekaliwa na majitu. Na ndio maana angalia, Mungu anamwambia Yoshua kuwa jasiri, kuwa mwenye ushujaa, kwa sababu alijua mahala wanaelekea kuna majitu, alijua atakumbana na upinzani mkali. Na hivyo ili kuutoa mlima wako unahitaji ujasiri. Kalebu hakukaa chini, aliamka na akaenda, nipe mlima wangu na ambao Bwana aliniahidia. Na hivyo elewa hili, ujasiri si ukosefu wa uoga. Bwana Yesu asifiwe. Ujasiri si ukosefu wa uoga, lakini ni uamuzi wa kumwamini Mungu licha ya uoga. Shika hilo. Ujasiri si ukosefu wa uoga, lakini ujasiri ni kumwamini Mungu licha ya uoga. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo elewa hili, shika hili, ushindi ulio mkuu unatokana na wewe kukabili hiyo changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Kalebu akasimama, akaenda akaambia majitu, sasa huu mlima ni wangu, ondokeni. Bwana aliniahidia huu mlima. Nawe pia ili upate mlima wako ni afya njema, lazima sasa ukabiliane na hiyo hali ya ukosefu wa afya njema. Bwana ameniahidi afya njema, amrisha neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Shika hili, ushindi ulio mkuu unahitaji wewe kukabili hizo changamoto, wewe kukabili hizo hali zimekuzuia kupata kile Mungu alichokuahidi. Jambo la tatu, Bwana Yesu asifiwe, ili kuutoa mlima wako kunahitaji uvumilivu na subra. Bwana Yesu asifiwe. Kalebu alisubiri kwa miaka 45 na ili kuweza kupokea urithi wake. Kalebu alisalia kuwa mwaminifu licha ya wengine kuendelea kunung'unika na kuendelea kutilia shaka ahadi za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Shika hili. Na hivyo wale wanaovumilia katika imani hatimaye wataona ahadi za Mungu zikitimilika katika maisha yao. Shika hilo. Wale watakao kuwa wavumilivu. Nini kinafanya usalie kuwa mvumilivu? Maana unashikilia imani, unaamini neno la Mungu, na hilo neno la Mungu unaendelea na kulitangaza, na hilo neno la Mungu unaanza na kulitenda. Kulitenda ni kukabiliana na hizo changamoto zinazokuzuia kuafikia mlima wako. Na jambo la nne na ambalo unafaa kuelewa zaidi, na jambo la tatu kunradhi, na ambalo ni muhimu zaidi ni kwamba wale wanaovumilia katika imani, Bwana Yesu asifiwe, hatimaye wataziona ahadi za Mungu zikitimia katika maisha yao. Mungu alikuahidi 1, 2, 3, lakini kwa sababu unaona inakawia, unaacha kuwa mvumilivu, unaenda kwingine na ambako Mungu hakukuahidi. Wewe shikilia imani, endelea kusubiri, endelea kuwa mvumilivu, na hatimaye unakuwa mvumilivu katika imani. Na ukivumilia katika imani, hatimaye utaona Mungu akikutendea zile alichokuahidi. Mungu si mwanadamu adanganye. Bwana Yesu asifiwe. Kile alichokisema amesema, na ili kuutoa mlima wako, Bwana Yesu asifiwe, kuutoa mlima kunahitaji kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kalebu anasema hivi, Bwana atanipa huu mlima, na zaidi Bwana yu pamoja na mimi. Unahitaji kumtegemea Bwana na ili kuutoa mlima wako. Kalebu anasema vizuri zaidi, angalia hapa, anasema vizuri zaidi, Bwana yu pamoja na mimi. Na Bwana akiwa pamoja na wewe, ni nani anaweza akawa kinyume na wewe? Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ujasiri wake na imani yake na ambayo ilikuwa kwa Mungu, aliamini na imani yake ikasalia kwamba niko pamoja na Mungu, Mungu yuko pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Si uwezo wake, si nguvu zake, Si tajriba yake, labda alikuwa mzee, angesema niko wataniogopa, niko na nywele nyeupe wataniogopa. Lakini Kalebu aliendelea kuamini uwepo wa Mungu, alijua ako pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tumeshindwa kutoa mlima wetu, maana tuliondoka uweponi mwa Mungu. Musa alielewa hili vizuri zaidi. Kama uwepo wako hauendi na sisi, hatung'oki hapa, hatuondoki hapa. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa, unahitaji kumtegemea Mungu iwapo unahitaji kuutoa mlima wako. Unafaa kuelewa uko pamoja na Mungu. Mungu ako pamoja na wewe, amekuahidi hatakuacha wala hatakupungukia. Amesema uovu wako ndio unaomtenga na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo hili ni jambo muhimu zaidi. Iwapo unataka kutoa mlima wako, unataka kupata hiyo ahadi Mungu alikuahidi, basi unahitaji kumtegemea Mungu. Unahitaji kama Kalebu, Mungu yuko pamoja na mimi. Na ujasiri wake ulikuwa ndani ya uwepo wa Mungu kuwa pamoja na yeye, na si eti kwamba alikuwa na tajriba, alikuwa na uzoefu, alikuwa na hilo na ambalo lilihitajika. La hasha, alitegemea uwepo wa Mungu. Na hivyo kufaulu kunakuja wakati tunapomtegemea Mungu, wakati tunapotegemea nguvu za Mungu badala ya nguvu zetu. Utafaulu unapotegemea Mungu badala ya kutegemea nguvu zako, badala ya kutegemea masomo yako. Neno la Mungu, Mungu akamwambia Yoshua, hichi kitabu cha sheria kisiondoke kinywani mwako, kitafakari usiku na mchana, na hapo ndipo utakapobarikiwa, utakapofanikiwa. Maana Mungu alitaka Yoshua atembee pamoja na yeye, asibanduke na kwenda mbali na Mungu. Jambo la tano la kuutoa mlima wako, unahitaji matendo, unahitaji kuchukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Kalebu hakuketi tu na kuendelea kutangaza ahadi za Bwana, lakini alikuwa tayari kumiliki ule mlima, alikuwa tayari kusimama, alisimama na akaenenda kumiliki ule mlima. Na hivyo Bwana Yesu asifiwe. Shika hili, imani lazima iambatane na utiifu na matendo. Imani lazima iambatane na utiifu na matendo. Biblia sinatuambia imani isiyokuwa na matendo imekufa. Labda Kalebu angeendelea kusubiri, imani imekufa, lakini alichukua hatua, akaweka imani katika matendo. Ile imani ameamini ahadi za Bwana na Bwana huwa hadanganyi, na kumtegemea Bwana, akasimama akielewa Bwana yu pamoja na mimi, na ninapoenenda, maana ni neno lake, ninapochukua hatua ataniwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ahadi za Bwana zinapokelewa na wale na ambao wanachukua hatua ya imani na kusonga mbele. Si kuketi na kujihurumia, la hasha. Si kuketi tu na kuendelea kutangaza peke yake, la hasha. Lazima sasa usimame na uende uchukue kile Mungu alichokuahidi. Jambo la sita na la mwisho, kutoa mlima wako. Unahitaji unapotoa mlima wako sasa, unapotoa mlima wako kuna kupelekea kupata ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Angalia wale majitu waliokuwa katika ule mlima walikuwa kweli, majitu yatakuwa, pingamizi zitakuwa, mashida yatakuwa. Yesu akasema duniani mnao dhiki, lakini msife moyo, maana tayari nimeushinda ulimwengu. Kwa hivyo unauona ushindi ambao Kristo amekupa katikati ya changamoto, katikati ya dhiki. Na hivyo majitu yatakuwepo, majitu yalikuwa, lakini nguvu za Mungu zilikuwa kuu zaidi ya yale majitu. Kalebu alimtegemea Mungu, alijua niko pamoja na Mungu, kwa hivyo nikichukua hatua sihitaji kuogopa. Na hivyo licha kwamba yale majitu yalikuwa ndio, lakini nguvu za Mungu ziliwashinda nguvu, zilikuwa kuu kuliko nguvu za yale majitu. Na hivyo kuushinda na kutoa kila mlima wako, kunahitaji wewe kuona ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo unapotoa huo mlima, unapopata huo ushindi, shika hili, ina ule ushindi unakuwa ushahidi ama unakuwa ushuhuda kwamba Mungu ni mwaminifu. Ukipata ushindi, unapotoa mlima wako, ni ushindi unapata. Na unapopata ushindi, unapata ushindi kwa sababu seti majitu hayakuwa, seti changamoto hazikuwa, lakini nguvu za Mungu zilikuwa kuu kuliko za hizo pingamizi. Na ukipata ule ushindi, unapata ushuhuda kwamba Mungu ni mwaminifu na kwamba yeye anatimiza ahadi zake. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo kile kinachoonekana hakiwezekani kwa wanadamu kinakuwa kinawezekana na Mungu. Kile na ambacho kinaonekana hakiwezekani kwa wanadamu kinawezekana na Mungu. Na hivyo ninapomalizia, namalizia na kusema hivi, mtu wa Mungu unayenitazama, twaa huo mlima wako. Na ukitoa mlima wako unahitaji imani, unahitaji kuamini neno la Mungu alilolinena, unahitaji kuamini ahadi za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji imani yako inahitaji kulenga neno la Mungu, zile changamoto unazozipitia. Na ili kuutoa mlima wako unahitaji ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kusonga mbele, unahitaji kutangazia hiyo hali inayokuzuia kuchukua mlima wako. Kuutoa mlima wako kunahitaji uvumilivu na subra. Kuutoa mlima wako kunahitaji kumtegemea Mungu. Kuutoa mlima wako kunahitaji kuchukua hatua, na zaidi, ukishautoa mlima wako unapata ushindi mkubwa, ushindi na ambao seti majitu hayapo, yapo, lakini nguvu za Mungu zinazidi zile za majitu. Nguvu za Mungu ni kuu, na Mungu anapokupa huo ushindi, ushindi unakuwa ushahidi au ushuhuda kwamba Mungu ni mwaminifu na kwamba yale yamewalemea wanadamu, kwa Mungu ushindi unapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo namalizia na kukwambia hivi, tambua mlima wako na ambao Mungu ameweka mbele yako. Nini hicho Mungu amekuahidi? Neno la Mungu hili limejaa ahadi chungu mzima. Ni wewe kuchagua kila ahadi na kuanza kuchukua hatua na kuanza kuitangazia, kuipata. Kwa hivyo kataa, kataa kabisa kuzuiliwa, kataa kuwa intimidated na majitu, kwa maana ule mlima Bwana amekupa umekaliwa na majitu. Kwa hivyo ukiingiwa na uoga hautaupata. Kataa kuwa intimidated na majitu au changamoto unazokumbana nazo. Amini ahadi za Mungu, mtegemee Mungu, tegemea Mungu, uwepo wa Mungu, na hivyo songa mbele, chukua hatua ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo unapochukua mlima wako inamaanisha ni kukumbatia zile ahadi Mungu amekupa na hata zile assignments Mungu amekupa, na unafanya vile kwa ujasiri, kwa imani, kwa uvumilivu na kuelewa ya kwamba Mungu yu pamoja na wewe na hatimaye atakupa ushindi. Baba, ni asante kwa kunena nasi kupitia hili neno lako. Mfalme uketie enzini yote, ninakushukuru maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Baba, ni asante na hata kwa kutukumbusha kuna ahadi nyingi na ambazo umetuwekea mbele yetu. Baba, ni sisi kuamini hizo ahadi na kuanza kutembea kwa imani, kupata ujasiri, kuwa na subra Baba, na zaidi kuamini uwepo wako katika maisha yetu, na tukielewa kwamba kutokana na hizo changamoto nguvu zako ni kuu na tutapata ushindi. Baba, tusaidie kuanzia siku ya leo, acha hili neno likatuchokore na tuanze kusonga mbele kutoa milima yetu uliotuahidia. Baba, jitwalie sifa na utukufu wote. Ni asante tunapoanza shughuli za siku, ninaomba kwamba utatuwezesha kupitia hili neno kuweza Kutoa kila mlima uliotuahidi siku ya leo, na tutautoa kwa imani, kwa ujasiri, kwa uvumilivu, kwa kuelewa u pamoja na sisi na kuelewa zaidi ushindi uko mbele yetu unatusubiri. Mfalme mkuu na mtakatifu, tupe amani tunaposonga mbele, tuwezeshe Mfalme, tupe ushindi mkuu na zaidi Baba, kajitwalie sifa na utukufu. Siku ya leo Baba, na ikabidhi mikononi mwako, katuongoze, katushindanie katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunatangaza hakuna silaha iliyojengwa kinyume nasi itakayofaulu, na kila ulimi uliosimama kutuhukumu Baba, tunauhesabu kuwa ni makosa, na tunatangaza tumebarikiwa tuingiapo na tutokapo, mjini na mashambani. Tunatangaza afya njema, tunatangaza sisi ni matajiri wala sisi si maskini, tunatangaza sisi ni vichwa wala sisi si mkia. Baba, jitwalie sifa, Baba jitukuze, maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Ni asante kwa hii nafasi ambayo umetupa, tuongoze Baba na utushindanie hii siku, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo. Si Mungu akubariki na Mungu akuzidishie zaidi. Mtolee Mungu sadaka zako, mtolee Mungu sapoti huduma na Mungu atakubariki kupitia M-Pesa line 0792593648, 0792593648. Ukiwa nje ya Kenya ni +254 792 593648, +254 792 593648. Basi tuweze na kumtolea Mungu, tusapoti huduma na Mungu akubariki, Mungu akuzidishie. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, ninakupenda sana. Kumbuka kusubscribe kwenye hii YouTube channel na Mungu akubariki, Mungu akuzidishie. Hadi hapo siku ya Jumatatu, mimi nakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.